Kiingilio ni jezi tu ya Yanga, unaingia kwenda kushuhudia mchezo. Niko na mzee wa Mashuka, uko vizuri?
Sema kiingilio ni shilingi 50,000 na 40,000 bwana, achana na kutudhalilisha sisi wananchi.
Kwa maana gani?
Jezi nauzwa hii jezi shilingi ngapi? Jezi shilingi 50,000. Ushaelewa? Kwa kama jezi shilingi 50,000, kwa hiyo ina maana kwamba siti moja ya Da Yanga Afrikani kwa mechi ya leo ambao wanakutana mabingwa. Ujue siku zote kwamba mechi za leo ni za mabingwa, sio za watu ambao walipita kwa best loser, hapana. Wanakutana bingwa wa Tanzania na bingwa wa Ghana. Jezi moja shilingi 50,000, jezi moja shilingi 40,000, jezi moja shilingi 35,000. Ukikosa kabisa jezi shilingi 8,000. GSM kazileta hapa.
Sawa, mzee wa Mashuka, tumeona jana mtani amemaliza shughuli yake, bao mbili hapa, jambo limeisha. Leo jambo lako unacheza na Medeama, mechi ya kwanza sare. Unadhani utakuwa mchezo ni mgumu namna gani?
Bwana, mimi kwangu mchezo ni mrahisi. Ye kama kwake alikuwa anaona ni mgumu, kwangu ni mrahisi. Alafu na ukiangalia mechi ya jana, yani mechi ya jana sikuona yani cha kusema kwamba nimsifie yule pale. Ila isipokuwa kwamba watu tulikuwa tunaongea tu kwa ajili ya kujipa moyo, ya kuwapa moyo, ila lakini kwamba Simba bado sana hawajajipata. Ile ni ule ni upepo wa kisulisuli uliopita. Upepo ulivyopita wa kisulisuli basi Cheupe Dawa kaonekanika, alafu naonana kaonekanika, basi wakaanza kuwasifia, ila lakini bado. Na bahati nzuri jana nimebahatika kuonana na msemaji wao, nikapiga naye story. Ujue ni mtu ambaye anawateka kiakili sana yule. Mimi nikamwambia bwana, angalia sisi GSM kanunua tiketi. Je, wewe imekuwa? Anasema kwamba mimi Mbagala walisema atanipiga mawe. Nikaamua kuwaletea Misso Misondo. Kwa hiyo akawatuliza kwa akili. Kwa hiyo maana cha msingi ni kimoja tu. Mechi ya jana ilikuwa ni Misso na Misondo, mechi ya leo ni ya mabingwa. Mabingwa ambao kwamba ni bingwa wa Tanzania na bingwa wa Ghana. Hatukutani wa best loser sisi.
Mechi ya jana ilikuwaje?
Mechi ya jana ni best loser, kwamba sisi leo ni ndo mabingwa. Yanga ni bingwa wa Tanzania. Medeama ni bingwa wa Ghana. Lakini Simba best loser. Ukiangalia na yule Wydad naye ni best loser. Kwa hiyo mechi za jana ni za best loser, sio kwamba za mabingwa kama za leo.
Sawa. Kuna watu wamesema mnaleta ubaguzi. Wapo mashabiki wanaopenda mpira lakini si Yanga. Lakini mnawalazimisha wavae jezi ya Yanga. Muone kama mnawakosea?
Wanashindwa kuelewa. Ujue Ally Kamwe ni mtu mwenye akili zake. Ushaelewa, hawezi kumkatalia mtu kuvaa jezi. Ameambiwa mzunguko mtu uvae jezi, tiketi alizonunua GSM, bosi wa kwanza Tanzania hii hapa, akitoka Brigade anaingia yeye. Ushaelewa? Na unaambiwa kwamba ukiwa na hela toa hela upate hela. So unakuwa na hela alafu utoi hela, utapataje hela? Ushaelewa? Ila lakini kingine alichokuja kusema kwamba kwenye tiketi zinazouzwa, we nunua tiketi yako, nenda ya jezi yako yoyote unayoitaka. Sasa wewe umenunua tiketi yako ya shilingi 10,000, 20,000, 30,000, atakuzuia nani na jezi? Si hamna. Kwa sasa kama unaona kwamba mzunguko huwezi kukaa, nunua tiketi yako kule mzunguko tunataka wenye jezi. Ili tupendeze, kwa sababu unajua furaha iko VIP, furaha iko kwenye mzunguko. Hata hamasa iko kwenye mzunguko, haipo VIP. VIP wao wanakunywa kahawa, wanakula tende, sijui nini. Kwa hiyo sasa sisi mzunguko ndo tunafanya kazi ya kufanyaje, ya kuonekana. Hata Medeama akiona hivi anajua kabisa watu wameitika.
Mzee Mashuka, tumalize. Mara nyingi unakuwa ni mtu wa kuotea otea magoli magoli hivi. Leo Yanga inashinda ngapi?
Mpaka asubuhi nimeamka na goli 3. Ila sijajua mpaka upepo utakavyokuwa unaenda, yanaweza kabadilika au yanaweza kaongezeka. Ila mpaka leo asubuhi nilivyoamka nimeamka na goli 3.
Kwa hiyo hujachungulia tena?
Bado mpaka dakika hii bado nafuatilia, ila itafahamika tu baadaye. Ila kama ndio maana nasema upepo kama utaendelea hivi itakuwa ni vizuri, ila kama ukibadilika itakuwa ni mbaya. Ila naomba iwe, ila asubuhi mpaka sasa hivi nina goli 3 zinazo.
Sawa, shukrani.
Amina, amina.